Kwa majina naitwa Selemani Mlenda Ali, ni mwenyekiti wa taasisi ya Asumani Kapuya Foundation.
Salimu kwa jina la Bwana Kwanza pia nafasi hii nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai mpaka kufikia muda huu kuja kulishuhudia tukio hili muhimu sana kwa upande wetu.
Leo hii tupo na zoezi la ugawaji wa bima za afya ya CHF kwa wazee wa kata ya Chamazi, ambao bima hizo zinaenda kutolewa bure bila malipo yoyote.
Pia nishukuru taasisi ya Athman Kapuya Foundation kwa kutujali sisi watu wa Dovya kwa kupata taarifa hapa ili zoezi linakuhusu sisi watu wa Dovya.
Na lengo la kutoa siku hii ya leo ni kuenzi ile siku ya muasisi wa jina la Asumani Kapuya ambaye alifariki tarehe kama ya leo.
Hiyo nishukuru kwa kupata fursa hii. Mimi nimepewa nafasi hii pia nimkaribishe mtendaji wangu wa kata, bahati mbaya bado hajafika, basi taongea tu kidogo
Kwa hiyo bima hizo zitatolewa kwa wazee 50 kwa maeneo wa eneo hili la kata ya Chamazi.
na watu wengine wanasikia kupitia taratibu tu, anaweza akaletewa kitambulisho cha NIDA akakipata leo bure, leo hii pia akakipoteza.
Mbali na hivyo, hiki tunachokifanya leo, taasisi inajihusisha na masuala na kusaidia watu ambao wenye mahitaji maalum katika vipengele cha elimu, afya pamoja na uwezeshaji wa kijamii, ambapo katika kipengele cha elimu tunasaidia wanafunzi ambao wanashindwa kujiunga na masomo kwa sekondari au wanaoshindwa kuendelea na masomo kwa shule ya msingi kwa changamoto ya vifaa vya shule.
Hata hizi vitambulisho ni muhimu sana, natakiwa tuvitunze. Mratibu hapa akatuelezea faida zake na matumizi yake, ni vitu ambavyo muhimu sana. Kwa hiyo tunapokuwa na sisi tujue kwamba tunakuwa kitu kimoja ni muhimu na kukithamini na kukitunza. Ile matumizi yake ni pindi unapokuwa na matatizo tu, yaani unapokuwa unaumwa unakichukua unamtia mfukoni unaenda nacho, sio cha kutembea nacho kwamba unatoka unaenda safarini wapi utembee nacho, ndio utajitafutia matatizo ya kutokea.
Kwa hiyo taasisi kama taasisi kwa kushirikiana na uongozi wa serikali za mitaa
Kwa hiyo naishukuru tena taasisi ya foundation kwa sababu hata katika maofisi yetu watu ambao wanaokuja kwa ajili ya kutaka msamaha ni wengi sana.
tunaainisha wanafunzi shule husika na kuwapatia hivyo vifaa ambavyo vinakuwa vinahitajika. Lakini kwa kipengele cha afya tunadili na wagonjwa wa muda mrefu, lakini pia tuna walemavu ambao wanaingia kwenye kipengele cha afya pamoja na zoezi na swala bima.
Sasa na msamaha, hiyo vitu vya kuandikia msamaha unatumika kama ukifanikiwa kuupata, unatumika katika ishu yako hiyo hiyo moja tu. Kama unaenda unaumwa kidole, maanake utaandikiwa msamaha, utachukua kidole basi.
Na kwenye kipengele cha uwezeshaji kijamii ni zoezi ambalo tuna lipo kikatiba ambalo tunashughulika nalo, lakini kwa sasa hivi ajenda ambazo tupo nazo kwa mbili ambazo tunazifanyia kazi kwa sasa hivi ni ajenda mbili za kipengele cha elimu pamoja na afya.
Ukishapona ukiumwa tena, maanake huwezi tena ukaombe msamaha. Kwa hiyo nyinyi mtapewa hivi vitambulisho vya NIDA mwaka mzima, maanake tatizo lolote litakalokupata ndani ya mwaka mzima ndani ya hospitali zetu, kama alivyoelezea mratibu, tumeisha ngazi ya mkoa pale Temeke, kote utapata matibabu ya matatizo.
Nadhani hivyo.
Na shuhuda zipo nyingi kwa watu ambao wamezidi kadi.
Lengo la taasisi ni kwamba matamanio kwamba kila Mtanzania awe na bima.
Kwa hiyo kwa kuwa mtendaji wangu hayupo, basi karibisha maiki kuongea machache.
Na kwa kwanza tumeanza na mtaa wa Dovya ambapo ni wazee 50 kwa awamu ya kwanza watapata hiyo bima bure, lakini zoezi hili kuwa endelevu kadri tunavyozidi kuendelea awamu zingine tutakuwa kupanua ule wigo wa eneo ambalo tunatoa hizo bima kwa wazee.
Pia napenda tuweze kupata maneno mbalimbali kutoka kwa watumishi kutoka kwenye NGO. Karibuni.
Kwenye hii zoezi la kukatia bima kwa wazee limeanza leo, na kama nilivyosema kwamba hili zoezi ni endelevu. Tunapohitimisha zoezi la ugawaji wa bima kwa wazee, kuna evaluation ambayo tunaifanya kwamba sasa kundi fulani inawezekana lipo kwenye hatari au kwenye kundi fulani inahitaji ipate huduma fulani. Kwa hiyo ile evaluation tunayoifanya baada ya awamu ya kwanza kuisha, basi inakuwa ina direct tuende na kundi gani. Na sio kwamba tuna focus na wazee tu, hapana. Lengo ni wale watu wote ambao wana uhitaji wanaotoka kwenye familia duni, au ndio watu ambao tunashughulika nao. Kwa hiyo leo hii tutaanza na wazee, baadaye na kadri siku zinavyozidi kwenda tunaweza kuangalia kundi jingine ambalo lipo kwenye familia duni, hizo kundi gani ambao linaathirika zaidi kwenye kipengele cha afya au kwenye swala mengine hapo. Mzee Asumani Kapuya, mzee alizaliwa Kaliua, na kwa kipindi hicho Kaliua kule kwa bado ni 1900 kama tunavyosema 1800, 1891, ambapo kule kulikuwa hakuna ile population ilikuwa bado ndogo.
Kwa niaba ya taasisi yetu Kapuya jambo zuri kwa jamii,
Sasa kwa kuwa yeye alikuwa kule, alikuwa
lengo la hii taasisi kusaidia jamii, na miongoni mwa kusaidia jamii kama hivi wamekuwa wakitoa huduma ya afya,
anapokea wale wageni ambao wanafika kule. Kwa alikuwa anapokea na alikuwa ni ule ukarimu wa kupokea wageni na kuwapatia maeneo kama unavyoelewa maeneo ya vijijini alivyokuwa. Kwa alikuwa anapatia maeneo na baadhi ya taratibu zingine pale kwenye jamii, kwa sababu yeye ndio ni mwenyeji wa ile eneo.
bima za afya kuwapa na kutoa usafiri kwa ajili ya watoto afya.
Kwa hiyo yeye alikuwa anasaidia wale wageni ambao wanaingia pale Kaliua.
Kwa hiyo tunaomba hizo bima zitakazopewa zitunzwe ili tuweze kusonga mbele na taifa letu kwa kumuunga mkono rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, kwani Mama Samia Suluhu Hassan ameipa kipaumbele sana sekta ya afya.
Sasa ile hekima aliyokuwa nayo yule mzee Asumani Kapuya alirithisha kwa wanaye ambao walifikiria namna gani ambavyo wanaweza wakaenzi zile shughuli na ule ukarimu aliokuwa anaufanya mzee Asumani Kapuya. Ndipo walipoamua kuanzisha hii taasisi ya Asumani Kapuya Foundation kwa ajili ya kusaidia, kuendeleza kusaidia wale watu ambao wanakuwa kwenye mahitaji maalum.
Sisi wenyewe ni hospitali huduma kidogo.